Mimi niko hapa, nimechaguliwa kati ya wasanii wanne ambao tumeperform hapa, mimi, Barnaba, Ruby na Mzee Yusuf. Kwa hiyo mimi ni hapa na perform siku zote nne hizi kama msanii. Watu wako kwenye mkutano wa kilimo, sisi tunawaburudisha. Performance yangu nzuri, wageni wamekuja wamefurahia, nashukuru, na maokoto na ndani ya maokoto kama kawaida. Nimefurahi sana kwanza kwa kukutana na watu wa nchi mbalimbali, wamekuja kutuona, wamefurahi na mziki wetu. Tumefurahi sana. Sisi tumechaguliwa. Kuna watu wamependekezwa, tumependekezwa sisi kuja. Kila mtu na riziki yake, unajua. Mwenyezi Mungu akikujalia riziki ndio kama hivyo. Nyingine wanakwenda wenzetu, nyingine tunapata na chance kama hivi. Lakini mimi nimefurahi sana kuja katika mkutano huu. Nimefurahi sana sana kuonana na watu wa nchi mbalimbali, wameniona nikiimba. Waliokuwa hawanijui, japo hawajui kusikia Kiswahili, lakini mziki wamefurahia. Wamenifurahia mimi mwenyewe, nimepata wageni mbalimbali wameniuliza maswali, nyimbo zako ziko kwenye YouTube na nini. Kuna wengine wamependa, nimependa nyimbo yako ya mwanzo ulioimba nyimbo gani. Kwa hiyo ni hivyo, tumepata kubadilishana mawazo na watu mbalimbali. Mziki wa taarabu, unajua huo mziki wa taarabu ni kama ni asili yetu, kwa sababu sisi wa Tanzania miziki mingine imekuja baadaye, lakini taarabu iko tangu miaka tulivyotawaliwa na Waarabu Zanzibar huko, taarabu imeanza kule, huku sijui kuna mnanda huku Dar es Salaam, mambo ya masingeli na nini, ni mziki wetu. Kwa hiyo ukitaka kujua mziki wa Kiswahili hasa ni mziki wa taarabu. Na sisi ni Waswahili, Watanzania ni Waswahili, au si? Kwa hiyo mziki wetu wa Kiswahili ni mziki wa taarabu. Tangu ulikuwa kwenye Kiarabu mpaka tumeugeuza kwenye mitindo mbalimbali ya ngoma zetu na asili yetu. Maokoto muhimu, wewe unajua tena dadako nikisimama. Maokoto, mimi kwangu maokoto muhimu. Siwezi kuondoka mkavu.